Kesho yangu huwa ni ipi? Katika maisha yetu ya kila siku yana kesho. Njia zetu, matendo yetu yana kesho. Huwa kesho yetu au kesho yako wewe huwa ni ipi? Kama hujaanza, embu anza sasa kuitafakari na kuitafsiri kesho yangu ni ipi. Mara nyingi tunafanya kazi, tunafanya shughuli mbalimbali, hata wakati mwingine hatufanyi kazi au tufanye shughuli zetu na relax. Lakini katika kufanya yote hayo, unaweza kufanya mambo yako mengi tu ukaona kwamba mimi nimeshatosheka, hii inanitosha. Lakini kesho yako wewe huwa ni ipi? Kesho yako ni ipi? Unavyokuwa unaiangalia kesho, kwanza ianze na Mungu. Leo yako leo ianze na Mungu, na kesho yako iangalizie kwa Mungu. Alafu angalia mipango yako unayoifanya inakwendaje? Mipango yangu mimi inakwendaje? Ukiitafsiri na ukitafakari kesho yako, lazima utaangalia na leo natakiwa nifanye nini ili kwa ajili ya kesho. Na ni sawa na mtu ambaye amekula ameshiba, amepika, amechukua masufuria, kaandaa chakula, akamaliza sufuria zile, akamaliza kazipiga misumari au kazitupa, bila kujua kwamba kesho nitapikia na chombo gani. Hapo ndipo tunaanza kuiangalia kesho kwa mapana marefu. Kesho yangu mimi inawezekana nikawa aidha nafanya kazi. Unaweza ukatafsiri au ukavuta picha, hivi kazi yangu ikiisha mimi nitakuwa wapi? Wakati upo kwenye kazi, hivi kazi yangu ikiisha mimi nitakuwa wapi? Au katika uwekezaji huu unaouweka leo, una njia gani za kuifika kesho? Changamoto ya kesho ina nini? Kwa sababu kazi zetu tunazofanya pia, teknolojia inakuwa, njia za uchumi zinakuwa, fursa zinaongezeka. Hata kama unafanya biashara na una wateja, wateja wako wanahitaji kuwa motivate, kuwajengea njia, kwa sababu kama ulifungua aidha ni duka, duka lako likoje, dunia inakwenda wapi? Kwa sababu inawezekana na duka la ambalo nimeweka kidirisha na hudumia, unataka kifaa na hudumia, lakini nafika wateja wanataka kujua kwamba kupita dukani kwako kuchukua product, waiangalie, waisome, ikoje, ina expire date, ina ingredients, ina nini. Kwa hiyo unakuta tayari ndo dunia inavyokwenda inatembea. Ndio maana ukiwa unafanya mambo yako, angalia kesho. Uwe ni mfanyakazi wa ofisini, mfanya biashara, au unafanya kazi zozote zile za ujenzi, ni mwanasheria, ni daktari, ni mhasibu, iangalie kesho yangu mimi ikoje. Kama mimi ni mhasibu au ni mwanasheria, napaswa kuongeza elimu ya baadhi ya vitu fulani vijue, ili kuiandaa kesho nzuri zaidi au kuandaa kesho iliyoimarika zaidi. Hapo ndipo unapopata kesho yako wewe umeiweka wapi. Kama wewe ni mwanasheria, basi uangalie kama ni advocate, kwa maana unatanua njia yako ya advocate ili hata wale wanaokuja nyuma yako wapate kuandaa nayo kesho yao, na kesho yao iwe kubwa zaidi. Kumbuka unavyo expand biashara yako, unavyoitanua na ukaiwekeza, wengine wanakuja kuwekeza. Unapowekeza nao wanazidi kukuwekeza na wewe pia. Unakuta ulivyokuwa labda unapata 200, uweze kupata 200, unakuta unapata 400 kupitia wenzako wengine, nao wengine wanapata 200. Kwa hiyo unakuta mpaka imeenda 200 mpaka imekuwa 100,000. Kwa hiyo hiyo ndio kesho ambayo tunajaribu kuiangalia. Tukisahau kesho huwa tunasahau kama Mungu yupo. Hiyo ndilo wazo kuu. Ukianza kuisahau kesho, utaanza kumsahau kama Mungu yupo. Kwa sababu wengi tunaenda kwenye vyumba vya ibada kusali. Nyumba za ibada tunaenda kusali kumwomba Mungu kwa ajili ya kesho, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo unavyokuwa unaiangalia hilo au unamwangalia Mwenyezi Mungu kwa mfumo huo, na maisha yetu inatakiwa yawe hivyo hivyo, kwa sababu hakuna njia ya Mungu ambayo itaenda kwa kumdhulumu mwingine au kwa kumhujumu mwingine au kwa kuto kutimiza wajibu. Lazima utimize wajibu, ni amri za Mungu pia, ili kuiandaa kesho.
yako iliyo salama. Ukianza kuimulika kesho yako, na amani ya maisha yako itakuwa iko salama zaidi. Hata afya yako ya mwili na roho itakuwa iko salama zaidi. Kwa hiyo ukimulika kesho, jaribu kuiangalia kesho ukiunganisha vitu vyote ambavyo ni salama na vitu vyenye wema kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiwa na familia yako, jiangalizie kesho. Na ndio maana tunachukua watoto tunawapeleka shule, wanatafuta elimu nzuri ili kumulika kesho yao iwe kesho yenye njema. Hata wewe mwenyewe unakuta kwamba hata kesho yako wazazi wako waliwekeza kwa namna moja au nyingine kulingana na mazingira ambayo walikuwa nayo kwa kipindi hicho. Hivyo ndugu zangu, tunavyoishi katika maisha yetu ya kila siku ya maendeleo ya jamii, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya imani zetu, pia tuimulike kesho ya amani, upendo na usalama, ili dunia yetu iweze kuwa sehemu ya salama. Hata kesho unapokuwa umeondoka, basi kuna la kujifunza kupitia kwako kwenda kwa wengine. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.